Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Chama cha walimu KUPPET kimeandaa mkutano na wanahabari ambapo walimu wanazungumzia suala la bima ya matibabu, wakilalamika kuwa hawawezi kupokea huduma katika baadhi ya hospitali kwa sababu bima hiyo haiwafai. Hebu tumsikize Naibu Katibu Mkuu Moses Nthurima akizungumzia swala hilo.
We have been offering services at minimal cost, but we are not ready to offer it for free. Let them reinstate the budget so that the teachers can administer exams and of course mark the exams. Otherwise, that is a statement today we are delivering to you. Thank you.
Very well. Any questions? Two things. One is the medical cover, and the other one is the National Examination Council, which will hit virtually every home because it will take us back to the days when parents paid examination fee.
In some case.
My name is Harriet from K24. My question is, have you reached out to TSC or Minet in regards to just verify the claim?
Yes, we have written severally to the Teacher Service Commission of the wanting nature of the medical cover. In fact, we have been grappling with the issues of co-pay, the issues of delays, the issues of generic medicine. But as we were coming out of this, now the entire scheme has collapsed. And so we are asking the government and the Teacher Service Commission to move with speed because teachers are suffering. So we have written to them. And we have told them, because you are the ones who signed this contract with Minet, you must, as parties, you must prevail upon them to ensure that teachers are treated on time so that they can go back to schools to deliver service to our children.
Hawa ni wawakilishi wa chama cha walimu KUPPET wakilalamikia bima ya matibabu. Wanasema kuanzia Jumatatu wiki hii wamekosa kupokea huduma katika hospitali za umma na zile za hospitali za kibinafsi na zile za kimishonari kwa sababu ya swala hili zima la malipo ya bima ya matibabu. Tutakueleza mengi zaidi kuhusu hayo katika taarifa zetu za baadaye. Kwingineko, huku serikali ikiendelea kulaumiwa kwa kuwateka nyara waliokuwa waandamanaji wa kukashifu uongozi wa nchi, familia tofauti kutoka kaunti ya Isiolo zimejitokeza.